Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema kwa kutupatia afya njema ya kutufikisha siku ya leo tunapohitimisha mkutano wa tatu wa bunge lako tukufu tulioanza tarehe 19 mwezi Aprili mwaka huu 2016, takriban siku 73 zilizopita. Mkutano huu ulikuwa mahususi kwa ajili ya kujadili na kupitisha bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano pamoja na makadirio na mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2016-2017. Kazi hiyo tumeifanya kwa tija na kwa ufanisi wa hali ya juu kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, hivyo naomba nitumie fursa hii ya awali kumpongeza Mheshimiwa Spika na wewe mwenyewe na Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wenye viti na waheshimiwa wabunge wote kwa kujadili na hatimaye kupitisha bajeti ya serikali ya makadirio ya mapato na matumizi kwa wizara, mikoa na taasisi za serikali. Aidha, nawapongeza pia kwa kuupitisha mpango wa pili wa taifa wa miaka miwili wa maendeleo. Napenda kukiri kwamba mijadala ya mkutano huu ilikuwa yenye msisimko na wakati mwingine iliambatana na hisia kali kwa baadhi ya waheshimiwa wabunge. Ninaamini hisia za waheshimiwa wabunge waliochangia zilikuwa na hoja ambazo zililenga kujenga na kuiletea maendeleo nchi yetu. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, nawashukuru wabunge kwa ushauri mzuri kwa serikali ambao tutaufanyia kazi. Aidha, michango yenu waheshimiwa wabunge ni chachu katika kuongeza kasi ya kuwawezesha wananchi kupata maendeleo ya haraka, hasa wakati huu tunapoanza utekelezaji wa ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, katika serikali ya awamu ya tano. Tunawashukuru sana kwa michango yenu yote. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya serikali tuliyoipitisha kwa mwaka 2016/17 ni ya kihistoria kwa sababu ya mara ya kwanza tangu tupate uhuru wetu mwaka 1961 tumeweza kutenga asilimia 40 ya bajeti ya shilingi trilioni 29.5 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Changamoto kubwa na ya jumla tulionayo ni jinsi ya kupanua wigo wa kukusanya kodi, kudhibiti matumizi ya fedha za umma ikiwa ni pamoja na kutumia kwa ufanisi fedha zinazokusanywa. Azma ya serikali ni kuhakikisha kuwa kila shilingi ya serikali inayokusanywa kupitia kodi za wananchi, mikopo na michango ya wahisani inatumika katika shughuli iliyokusudiwa, na ni lazima thamani ya fedha, value for money, ionekane bayana katika utekelezaji wa vipaumbele tulivyojiwekea. Vipaumbele vyetu tulivyokubaliana katika mpango wa mwaka huu ni pamoja na kutenga fedha nyingi zaidi katika sekta za elimu, afya, maji, kilimo, viwanda, miundombinu, uchukuzi, bandari, usafiri wa anga na majini, maliasili, nishati na madini. Mheshimiwa Naibu Spika, tunahitimisha mkutano huu tukiwa tumepata fursa ya kujadili miswada, maazimio na kauli mbalimbali za mawaziri. Miswada iliyowasilishwa na serikali ni 7, ambapo miswada minne ilisomwa kwa mara ya kwanza na ifuatayo pia imepitishwa. Mswada wa kwanza ni wa sheria ya fedha za matumizi ya serikali wa mwaka 2016, The Appropriation Bill 2016. Mswada wa pili ni wa sheria ya fedha wa mwaka 2016, The Finance Bill 2016. Na mswada wa tatu ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2016, The Written Laws Miscellaneous Amendments Bill 2016. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkutano huu jumla ya maswali 469 ya msingi na mengine 1365 ya nyongeza yaliulizwa na waheshimiwa wabunge na kujibiwa na serikali. Vile vile jumla ya maswali ya 33 ya msingi na 19 ya nyongeza ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu ya kila siku ya Alhamisi yaliulizwa na kupata majibu yake sawa sawa. Aidha, waheshimiwa wabunge waliridhia mkataba wa kimataifa wa udhibiti wa matumizi ya dawa za mbinu za kuongeza nguvu michezoni. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa jumla Napenda kutoa taarifa katika bunge lako tukufu kuwa shughuli zote zilizopangwa katika bunge la tatu zimekamilishwa kwa ufanisi mkubwa. Niwashukuru mawaziri na naibu mawaziri, waheshimiwa wabunge na wataalamu wetu kwa michango yao mizuri iliyofanikisha shughuli za bunge letu. Nawapongeza sana wote kwa ujumla wenu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio hayo mazuri, kama kawaida ya mabunge mengi ya kidemokrasia duniani, hakukosekana purukushani za hapa na pale. Katika mkutano huu wa bunge kumekuwa na taswira potofu walioijaribu kuijenga, lakini pia mafanikio baadhi ya wanasiasa wakiwemo wabunge wa kambi ya upinzani kwa wananchi wetu, kwa jumuiya ya kimataifa, na kama vile kuna kuminywa kwa demokrasia ndani ya bunge letu. Kwa bahati nzuri, wananchi wetu na wadau wa maendeleo wamebaini kuwa upinzani katika taifa letu bado haujakomaa kisiasa, kwa sababu si jambo la kawaida kwa mbunge kuzitoa hoja za bungeni na kuzipeleka mitaani eti zijadiliwe na wananchi na kisha zitolewe uamuzi. Iwapo hilo linawezekana, basi kusingekuwa na umuhimu wa kuwa na bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na sintofahamu iliyojitokeza kwa baadhi yetu kuhusu nafasi ya bunge katika kutunga sheria na kuisimamia serikali, napenda nitoe ufafanuzi ufuatao kwa muhtasari. Kwanza, ibara ya 100 na ibara 101 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 imetoa haki na kinga kwa waheshimiwa wabunge ili waweze kujadili na kuhoji utendaji wa serikali kwa uhuru bila mashaka yoyote ya kuweza kushtakiwa wanapotimiza wajibu wao huo wakiwa ndani ya bunge. Kinga ya aina hiyo haijatolewa kwa wananchi yeyote yule nchini, na kwa maneno mengine, mbunge hajafungwa mdomo, labda aunge mkono, aamue kujifunga mdomo yeye mwenyewe. Kwa mantiki hiyo, kitendo cha baadhi ya waheshimiwa wabunge kususia vikao vya bunge hakitoi picha mzuri kwa wananchi waliotuchagua kuwasilisha matatizo yao katika bunge hili. Hivyo, natoa rai kwa waheshimiwa wabunge hao kutafakari upya uamuzi wao na ni wasihi kwa busara zao waingie bungeni ili kwa pamoja kwa ushirikiano tuweze kutoa ushauri kwa serikali yetu ambao utailetea taifa letu maendeleo. Bunge letu linaongozwa na katiba, sheria na kanuni za kudumu za bunge ambazo kila mmoja anazifahamu. Hivyo ni vyema tukazifuata ili kuondoa manunguniko yasiyokuwa ya lazima. Endapo kuna utata katika jambo lolote ndani ya bunge letu, zipo taratibu tulizojiwekea na kanuni za kufuata ili kupata ufumbuzi wa jambo hilo. Kwa kususa bunge, kuingia bungeni kunaweza kusiwe na tija kwa tunaowawakilisha kwa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie mpango wa pili wa maendeleo ya taifa. Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka kwamba kabla kuanza kwa mjadala wa bajeti ya mwaka 2016/17 tulipata fursa ya kujadili na kuidhinisha mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano kuanzia mwaka 2016/17 hadi mwaka 2020/2021. Katika mpango huo yameainishwa maeneo makuu manne ya kipaumbele kama ifuatavyo. Eneo la kwanza ni kukuza na kujenga msingi wa uchumi wa viwanda. Eneo hili litahusisha kuongeza uzalishaji na tija katika sekta zinazoweza kuchochea na kuharakisha maendeleo ya viwanda ambazo ni pamoja na sekta ya kilimo kinayojumuisha kilimo cha mazao, mifugo, uvuvi na misitu, lakini pia sekta ya madini na utalii. Eneo la pili ni kufungamanisha maendeleo ya uchumi na maendeleo ya watu. Eneo hili litahusisha kupanua fursa za upatikanaji wa elimu bora kwa wote, kuimarisha huduma za afya, upatikanaji wa maji safi na salama, kuboresha mazingira ya kuishi na hifadhi ya jamii. Eneo la tatu ni kujenga mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara na uwekezaji. Katika eneo hili, serikali itaimarisha mifumo ya kisheria ili iweze kuwa rafiki na kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, kuimarisha miundombinu na huduma za msingi wezeshi katika uendelezaji viwanda nchini, hususan upatikanaji wa nishati ya umeme wa uhakika na bei ya chini, upatikanaji wa maji na miundombinu ya uchukuzi, usafirishaji na mawasiliano kama vile reli, barabara, Bandari, usafiri wa anga, usafiri wa majini na TEHAMA. Eneo la nne ni kuimarisha usimamizi, ufuatiliaji na tathmini ya mpango. Lengo la hatua hii ni kuongeza ufanisi na tija katika utekelezaji wa mpango huu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa wito kwa waheshimiwa wabunge na wananchi wote kushirikiana na serikali na kwa kila mmoja wetu kuwajibika katika nafasi yake wakati wa kutekeleza mpango huo ili tufikie malengo hayo ambayo tumejiwekea. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mpango wa bajeti mwaka 2016/17. Kama nilivyoeleza katika utangulizi wa hotuba yangu, mpango huo umeweka mkazo wa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hivyo, katika mwaka wa fedha wa mwaka 2016/17, serikali imeweka mikakati mbalimbali ya kutekeleza mpango wa bajeti ya serikali ambayo imeainishwa kwa kina na kwa ufasaha mkubwa na waheshimiwa mawaziri wakati wa kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya sekta zao kwa mwaka wa fedha 2016/17. Aidha, Waziri wa Fedha na Mipango wakati akiwasilisha bajeti ya serikali na pia alipohitimisha hoja yake, alitoa maelezo ya ufafanuzi wa kina kwa hatua za kibajeti na kisera zitakazotekelezwa na serikali katika mwaka ujao wa fedha. Naomba mimi pia niungane na waheshimiwa mawaziri ambao wamefanya kazi yao mzuri sana katika bunge hili la bajeti kwa kuweka msisitizo katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni kuhusu kuimarisha usimamizi wa ukusanyaji wa mapato ya serikali na umuhimu wa kila mwananchi kulipa kodi, na eneo la pili ni kudhibiti matumizi ya fedha za umma. Naomba kuyaelekeza kwa muhtasari maeneo haya mawili niliyoyaainisha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya mambo ambayo yamechukua uzito mkubwa katika majadiliano ya bunge hili ni mahitaji makubwa ya fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo na uendeshaji wa shughuli za serikali ikilinganishwa na kiasi cha fedha kinachoweza kupatikana kwa njia ya kodi. Kama mlivyoona katika majadiliano bungeni, wakati wote mahitaji yalizidi kiasi cha fedha kinachoweza kukusanywa kwa njia ya kodi, na hivyo kutulazimu kuwa na vipaumbele vichache vinavyoweza kuleta msukumo mkubwa katika kukuza uchumi na kuwaletea maendeleo wananchi walio wengi. Ili kukabiliana na changamoto hiyo, napenda kuwahakikishia waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwamba serikali itaimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani na kudhibiti mianya yote ya ukwepaji wa kodi na kuchukua hatua kama zifuatazo. Kwanza, kuboresha mazingira ya uendeshaji wa biashara na uwekezaji ikiwa ni pamoja na kuweka mifumo ya kurahisisha usajili wa makampuni ya utoaji wa leseni na urasimishaji wa shughuli zisizo rasmi za wafanyabiashara wadogo ili kupanua wigo wa mapato. Lakini mbili, tutaimarisha usimamizi wa matumizi ya vifaa na mifumo ya kielektroniki katika maeneo yote ya mamlaka za bandari Tanzania, vituo vyote vya mamlaka ya mapato Tanzania na katika taasisi mbalimbali zinazokusanya mapato ya kodi na yasiyo na kodi ikiwemo serikali za mamlaka mitaa, serikali za mitaa na halmashauri zote nchini. Lakini tatu, serikali itaanzisha kikosi maalum cha kufuatilia kwa karibu matumizi ya mashine za kielektroniki EFDs za kutoa risiti kila mfanyabiashara anapouza bidhaa au huduma. Na hivyo basi kila mwananchi unaponunua bidhaa yoyote ile, dai risiti. Nne, kuhakikisha kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA wanashirikiana na wakala wa serikali mtandao e-government kutekeleza mfumo wa kuwa na dirisha moja, yani electronic single window system, na pia kudhibiti mizigo yote inayoingia na kutoka katika bandari kavu ICDs, pamoja na kudhibiti kikamilifu taarifa zinazoandaliwa na bandari kavu ili kuzuia ukwepaji kodi. Tano, kuziwezesha halmashauri katika kujenga uwezo wa kusimamia ukusanyaji mapato kwa kuboresha mikataba ya mawakala wanaokusanya mapato kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini sita, serikali itajenga uwezo kwa watumishi wanaohusika na ukusanyaji wa mapato na wale wanaohusika na uchunguzi na ukaguzi wa ndani kwa taasisi zinazokusanya mapato. Aidha, serikali itaimarisha usimamizi na uadilifu wa maadili ya maofisa wote wanaohusika na ukusanyaji wa mapato ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hatua hizo nilizozieleza, Serikali itaendelea kuzingatia maoni yenu na ushauri wenu, waheshimiwa wabunge, wa kuendelea kubuni vyanzo vipya vya mapato na kupanua wigo wa kodi. Tunaomba ushirikiano wa dhati kwa wadau wote wakiwemo wasomi wa vyuo vikuu na wataaluma wa maendeleo yetu nchini, wakiwemo wafanyabiashara wakubwa na wawekezaji pia, wajasiriamali mbalimbali, wafanyabiashara wadogo wadogo na wananchi wote kwa ujumla. Namna ambavyo tutadhibiti matumizi ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa udhibiti wa matumizi ya serikali, sote ni mashahidi kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeanza kudhibiti matumizi ya fedha ya serikali na kuepuka matumizi yasiyo ya lazima. Katika mwaka wa fedha wa 2016/17, serikali itachukua hatua zaidi za kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji wa bajeti ya serikali pamoja na matumizi ya fedha za umma. Hatua hizo ni kama ifuatavyo. Moja, kutafanya mapitio ya majukumu ya wizara na taasisi za umma ili kuwianisha majukumu ya vyombo vya serikali na hivyo kupunguza gharama za uendeshaji. Lakini mbili, wizara, mikoa na taasisi zote za serikali zitafanyiwa uhakiki wa watumishi wa umma wa mara kwa mara kwa lengo la kudhibiti ulipaji wa mishahara na malipo mengine kwa watu wasiostahili wajulikanao kama watumishi hewa. Na tatu, viongozi na watendaji wote wa serikalini kuhakikisha wanaimarisha na kudhibiti matumizi ya fedha za umma kwa kuzingatia ukomo wa bajeti ya fungu husika lililoidhinishwa na bunge hili tukufu. Aidha, viongozi wa bodi na management za mashirika ya umma na taasisi za umma kuhakikisha kwamba zinatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria za kuanzishwa kwake. Msajili wa hazina na bodi za wakurugenzi wa mashirika na taasisi za umma wanatakiwa kusimamia kikamilifu matumizi ya taasisi na mashirika ya umma yaendana na majukumu ya misingi ya taasisi hizo, lakini pia uendeshaji huo uwe wenye tija. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia hatua hizo nilizoziainisha, naomba kupitia bunge lako hili tukufu kuwaagiza watendaji wakuu wa wizara, wakala, idara zinazojitegemea, mashirika na taasisi za umma, mikoa na halmashauri zote nchini kuhakikisha kuwa wanasimamia vizuri zaidi ukusanyaji wa mapato na kuwepo kwa udhibiti wa kutosha wa matumizi ya fedha za serikali. Hatua hii itawezesha kufikia malengo tuliyojiwekea katika sekta mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa mamlaka ya serikali za mitaa, ni dhahiri kwamba mamlaka hizi zina wajibu wa kutoa taarifa kwa wananchi kuhusu mapato na matumizi ya serikali pamoja na michango ya wananchi iliyotolewa. Hata hivyo, uzoefu unaonyesha kuwa mamlaka za serikali za mitaa zina tatizo la kukaa na fedha kwa muda mrefu kabla ya kuzielekeza kwenye matumizi yaliyokusudiwa. Kuchelewesha kutoa fedha zilizotengwa kwa shughuli zilizopangwa ni kuchelewesha kufikia huduma muhimu kwa wananchi. Napenda kuhimiza uzingatiaji na wa utaratibu wa kutoa taarifa kwa wananchi kuhusu mapato matumizi ya serikali za hatua za fedha za serikali katika ngazi zote ili kuongeza uwazi na uwajibikaji katika sekta ya umma. Ukusanyaji wa mapato katika serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, sheria ya fedha serikali za mitaa sura 290 inazipa uwezo mamlaka ya serikali za mitaa kutoza na kukusanya kodi, ushuru na ada mbalimbali kama vyanzo vya mapato vya mamlaka ya serikali za mitaa. Sheria hiyo pia inazipa mamlaka hizo kuteua mawakala wa kukusanya mapato hayo kwa niaba ya mamlaka ya serikali za mitaa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Hatua ya mamlaka ya serikali za mitaa kutumia mawakala ni miongoni mwa mikakati ya kuboresha ukusanyaji mapato na pia kutoa muda mwingi zaidi kwa watumishi wa mamlaka kushughulikia na majukumu ya msingi ya halmashauri na hasa utoaji wa huduma kwa wananchi na usimamizi wa miradi ya maendeleo. Pamoja na dhamira nzuri ya hatua hizo, serikali imebaini changamoto za kiufundi katika kufanya tathmini ya vyanzo vya mapato, ugumu katika kupata mawakala wenye weledi katika ukusanyaji mapato na kubuni vyanzo vipya vya mapato, na wakati mwingine watumishi wenyewe kujipa uwakala kinyume na taratibu zinazomzuia mtumishi kufanya biashara na taasisi yake. Katika hili napenda kueleza kwamba tunashuhudia migogoro kama hii katika halmashauri zetu za wilaya, Watumishi na wakati mwingine hata waheshimiwa madiwani kulazimisha halmashauri zao kuzipa kazi kampuni zao na kupata zabuni. Jambo hili halikubaliki. Tunazo taarifa mgogoro ulioko pale Nzega kati ya waheshimiwa madiwani watumishi na mkurugenzi wao kutaka zabuni zote zipewe waheshimiwa madiwani na watumishi. Jambo hili halikubaliki hata kwa kanuni na sheria za nchi hii. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa sio kila chanzo cha mapato ya halmashauri kitakusanywa na ufanisi kwa kutumia au kwa kutotumia mawakala, halmashauri zitaelekezwa kwa waraka ni vyanzo vipi vinahitaji kutumia mawakala, na kwa baadhi ya vyanzo katika ukusanyaji wa mapato zitapaswa kukusanywa na halmashauri zenyewe kwa kuzingatia miongozo iliyotolewa na serikali. Moja ya miongozo hiyo ni kwamba kuanzia sasa, aidha kutumia mawakala au halmashauri zenyewe, ni lazima fedha zinazokusanywa ziwekwe kwenye akaunti ya halmashauri husika na kutumia mifumo ya kielektroniki ili kupunguza au kumaliza kabisa masuala ya cash transactions. Aidha, halmashauri zikubaliane na wakala kiasi gani cha asilimia ya makusanyo kitalipwa kwa wakala na malipo yafanyike baada ya kukusanywa na kuingizwa kwenye akaunti ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kuziagiza halmashauri zote nchini kwamba kuanzia tarehe mosi Julai 2016 zihakikishe zinatumia mifumo ya kielektroniki katika kukusanya mapato yao, katika kulipa, kuweka na kutekeleza kikamilifu mikakati madhubuti ya kuboresha makusanyo, iwe yanakusanywa na halmashauri au na mawakala. Uwajibikaji na uadilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni eneo muhimu sana ambalo tutaitilia mkazo. Serikali ya awamu ya tano inaendelea kuimarisha uwajibikaji na maadili ya viongozi, watendaji na watumishi wa umma ili kujenga imani ya wananchi kwa viongozi wao na serikali yao pia. Hatua hiyo inakusudia kuhakikisha kuna matumizi mazuri ya rasilimali za umma, kudhibiti mianya ya ukiukwaji wa maadili na rushwa, na kujenga ujasiri wa kusimamia sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Viongozi pia wanatakiwa kuepuka vitendo vya rushwa, mgongano wa maslahi, kushindwa kutoa tamko la rasilimali za madeni au kutoa tamko la uongo, unyanyasaji wa kijinsia, kuomba, kupokea, kushawishi na kujipatia maslahi kifedha yasiyostahili na kukiuka miiko ya uongozi. Serikali ya awamu ya tano haitasita kuchukua hatua stahiki kwa viongozi wa umma au watumishi watakaokiuka maadili ya utumishi wa umma. Hivyo, kuzingatia maadili sio swala la hiari bali ni lazima. Mahakama ya Makosa ya Rushwa na Ufisadi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kurejesha imani ya wananchi kwa serikali yao kutokana na hatua madhubuti zinazochukuliwa na serikali katika kupambana na vitendo vya rushwa na ufisadi. Tulipoanza mapambano haya, baadhi ya watu walidhani ni nguvu za soda tu. Si kweli hata kidogo. Napenda kulitaarifu bunge hili tukufu kuwa zoezi hili ni endelevu, na tangu mwezi Novemba 2015 serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani, mapambano hayo yamechukua sura ifuatayo. Kwanza, uchukuaji wa hatua za kinidhamu dhidi ya mtumishi yeyote wa umma anayetuhumiwa kujihusisha na vitendo vya rushwa na ufisadi kwa kuwasimamisha kazi na kuendesha uchunguzi ili hatua stahiki za kisheria na za kiutawala ziweze kuchukuliwa. Lakini mbili, kutengua uteuzi na madaraka kwa viongozi wa juu walioshindwa kutekeleza wajibu wao. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua nyingine kubwa iliyochukuliwa ni kuanzishwa kwa mahakama maalum ya kushughulikia makosa ya rushwa na ufisadi. Itakumbukwa kuwa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, aliyekuwa mgombea urais wa CCM Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliahidi kuanzisha mahakama hiyo, na sasa ahadi hiyo kaitimiza. Kutimizwa kwa ahadi hiyo ndani ya kipindi cha miezi 6 isiyozidi 6 inaonyesha dhamira ya dhati ya serikali kushughulikia makosa ya rushwa na ufisadi kwa utaratibu wa kudumu. Hivyo napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba mahakama hiyo sasa itaanza rasmi kazi zake Julai 1, 2016. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya faida ya kuwa na mahakama hii maalum ni kama ifuatavyo. Moja, mashauri ya rushwa na ufisadi yatasikilizwa kwa muda mfupi zaidi na hivyo haki kutendeka kwa upande zote mbili, yaani upande wa watuhumiwa na upande wa jamhuri. Mbili, majaji watakaosikiliza mashauri haya watakuwa na uelewa mpana zaidi kuhusiana na sheria za kushughulikia masuala ya rushwa na ufisadi. Tatu, uwepo wa mahakama hii utaimarisha zaidi taasisi za uwajibikaji nchini zinazohusika na mapambano dhidi ya rushwa, mathalani taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa nchini PCCB. Nne, mahakama itawafanya watu waliozoea rushwa na ufisadi kujiuliza mara mbili kabla ya kuufanya uhalifu huo, yaani kwa kuwa deterrent, na kwa kuwa sambamba na kuanzishwa mahakama hiyo, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini namba 11 ya mwaka 2007 inafanyiwa marekebisho ili kuongeza ukubwa wa adhabu zitakazotolewa hivi sasa. Tano, kwa kuhamasisha watoa taarifa za rushwa na ufisadi, yani whistleblowers, kwa kuwa serikali imebaini kuwa ili mahakama hiyo ifikie malengo ya kuanzishwa kwake, budi iwepo sheria madhubuti ya kuwalinda wananchi wetu wanaotoa taarifa. Hivyo serikali ipo katika mchakato wa kuipitia upya sheria husika ili kuhakikishia usalama wao wanapotoa taarifa za kiutendaji kwa makosa ya rushwa na ufisadi na kuwapa ujasiri wa kutoa ushahidi mahakamani bila woga wowote. Lakini pia mwisho ni kuhamasisha wafanyabiashara kufanya biashara zao bila mashaka. Umuhimu kwao ni kulipa kodi kwa wale waliokuwa wanakwepa kulipa kodi, lakini pia kuwapa imani wafadhili wetu kwamba fedha wanazochangia za maendeleo nchini kwetu zitatumika bila matatizo. Zoezi hilo linaendelea ili kuhakikisha kwamba hakuna fedha serikali inayopotea. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inapenda kuwashukuru wananchi wote waliotoa taarifa zilizosaidia kubaini watumishi wa umma na raia ambao wanajihusisha na vitendo vinavyokiuka maadili na kuisababishia serikali hasara. Ni kweli kwamba serikali haiwezi kufanikiwa peke yake katika vita dhidi ya ufisadi na maovu mengine kama wananchi na wadau wengine hawataiunga mkono serikali katika jitihada zake za kupambana na vitendo hivyo. Kwa hiyo naendelea kutoa rai kwa wananchi wote na wadau wengine wapenda maendeleo wenye uchungu na nchi yao, hususani asasi zisizokuwa serikali na asasi za kijamii, kuendelea kutoa ushirikiano ipasavyo ili kufanikisha mikakati ya kupambana na rushwa na ufisadi na vitendo vingine visivyo vya kiadilifu katika taifa letu. Aidha, ni jukumu la kila mwananchi nchini kote kuhakikisha anatimiza wajibu wake kwa kufanya kazi kamilifu kuanzia ngazi ya familia. Tabia ya baadhi ya vijana kuacha kazi na kujiingiza kwenye unywaji pombe au kucheza pool kwa siku nzima iachwe mara moja. Aidha, kwa upande wa uwajibikaji wa miliki wa maeneo ya starehe, bar na pubs, wazingatie sheria na muda unaotakiwa kufungua biashara hizo. Kinyume cha hapo, hali hiyo ikiachiwa iendelee hivyo, nguvu kazi kubwa ya taifa ambayo ni vijana itapotelea kwenye ulevi na hivyo kushindwa kutoa mchango wake kwa taifa hili. Ili kudhibiti hali hiyo, na waagiza wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya wote ambao jana mmeshateuliwa kuhakikisha vijana wanawajibika ipasavyo kwenye maeneo yenu na kufanya kazi halali na kuhakikisha kwamba maeneo ya starehe, baa na pubs hayafunguliwi wakati wa muda wa kazi, ili vijana na watu wote waende kufanya kazi kwa maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Elimu kwa umma iendelee kutolewa na usimamizi uendelee kuimarishwa. Hali ya upatikanaji wa chakula nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa awali wa taarifa ya chakula nchini uliofanywa mwezi Mei mwaka huu wa 2016 unaonyesha kwamba hali ya chakula nchini ni ya kuridhisha na matarajio ya uzalishaji kwa msimu huu wa kilimo, kwa msimu wa kilimo 2015/16 ni mzuri pia. Kati ya halmashauri 174 zilizofanyiwa tathmini, halmashauri 52 sawa na asilimia 30 zitakuwa na ziada ya chakula. Halmashauri 116 sawa na asilimia 66 zitakuwa na utoshelevu wakati wote katika halmashauri 7 sawa na asilimia 4.
Na wakati halmashauri 7 sawa na 4% katika mikoa mitano ya Iringa, Kilimanjaro, Dodoma, Mwanza na Pwani zitakuwa na upungufu wa chakula kutokana na sababu mbalimbali kama vile mafuriko na upungufu wa mvua. Hata hivyo, hali halisi itadhihirika baada ya kukamilika kwa tathmini ya uzalishaji wa mazao ya chakula iliyomalizika tarehe 30 Juni mwaka 2016. Tathmini hiyo itabainisha kwa undani zaidi viwango vya uzalishaji, mahitaji na utoshelevu wa chakula nchini. NFRA ikiwa ni taasisi inayoshughulikia chakula ijipange vizuri kununua mahindi hayo kama nilivyoagiza kwa kuanzisha vituo vya ununuzi karibu na wananchi kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Spika, hadi tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2015, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula ulikuwa na akiba ya nafaka tani 353,702 katika kipindi cha mwaka 2015-2016. Wakala uliendelea na ununuzi wa nafaka katika kanda ya Songea, Makambako na Sumbawanga. Akiba hii imewezesha serikali kukabiliana na uhaba wa chakula uliokuwa umejitokeza sehemu mbalimbali nchini katika mwaka 2015-16, ambapo jumla ya tani 31,666 zilipelekwa kwenye sehemu za uhaba wa chakula nchini. Hivyo akiba ya chakula katika maghala hadi tarehe 9 mwezi Juni 2016 tuna tani 62,312 kama akiba. Aidha, wakala unatarajia kufunga mwaka tukiwa tuna kiasi cha tani 50,000 za nafaka katika mwaka ujao 2016-17. Wakala umepanga kununua kiasi cha tani 100,000 za nafaka kutoka katika maeneo yenye ziada kubwa ya uzalishaji. Upatikanaji wa sukari nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika siku za hivi karibuni nchi yetu imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya upatikanaji na usambazaji wa sukari kutokana na ukweli kwamba mahitaji ya sukari ni makubwa kuliko uzalishaji. Kutokana na hali hiyo, katika mwaka wa fedha 2015-16 serikali imetoa vibali vya kuingiza sukari nchini tani 80,000 ili kufidia pengo lililopo. Hadi kufikia tarehe 9 Juni 2016, jumla ya tani 23,874.6 za sukari zilikuwa zimeingizwa nchini. Aidha, taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa hadi tarehe 30 Juni 2016 tayari tani 63,000 za sukari zimeingizwa na kusambazwa maeneo mbalimbali nchini. Kwa bahati mbaya sana, pamoja na kuingizwa sukari nchini kwa kiasi hicho kikubwa katika kipindi kifupi, bado soko la sukari limeendelea kuyumba kutokana na hisia tu kuwa sukari iliyopo haitoshi. Matokeo yake ni kwamba sukari imeendelea kuuzwa kwa bei ya rejareja ya kati ya shilingi 2500 na 3000 kwa kilo katika makao makuu za mikoa na wilaya. Serikali itaendelea kusimamia kushuka kwa bei hiyo ili mlaji wa nchi amudu kununua, ili mlaji wa chini amudu kuinunua kwa gharama ndogo zaidi, na kazi hiyo inaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na hali hiyo, njia pekee na endelevu ya kuondokana na uhaba wa sukari ambao umekuwepo miaka yote ni kuongeza uzalishaji wa sukari yetu wenyewe. Hivyo serikali inakamilisha mpango mkakati wa maendeleo ya sukari kwa miaka mitano ijayo, mwaka 2016-17 mpaka mwaka 2020-21. Lengo kuu la mpango mkakati huo ni kuongeza uzalishaji kama ifuatavyo. Moja, ni kufanya tathmini upya ili kujua mahitaji halisi ya sukari nchini, kwani pamoja na kiwango kilichoingia cha tani 63,000 bado kuna upungufu mkubwa. Pili, kuongeza uzalishaji wa sukari katika viwanda vilivyopo hadi kufikia tani 459,503 kwa mwaka wa fedha 2020-2021 kwa kuimarisha tija katika uzalishaji miwa na kuongeza ufanisi wa viwanda hivyo. Tatu, kuanzisha viwanda vipya vya sukari ambapo vitaanzishwa viwanda vya kati vitatu katika wilaya za Kilosa, Mvomero na Kilombero, pamoja na kuanzisha viwanda vikubwa katika maeneo ya Bagamoyo, Rufiji, Kigoma na Kidunda. Nne, kuongeza tija na uzalishaji wa miwa inayolimwa na wakulima wadogo kwa kuboresha upatikanaji wa pembejeo, miundombinu ya umwagiliaji na kuboresha mfumo wa uendeshaji wa vyama vya wakulima wa miwa. Lakini tano, kufanya marekebisho ya sheria ya sukari ya mwaka 2001 na kanuni zake ili kuweka wigo mpana zaidi wa kusimamia na kuboresha hatua za udhibiti katika tasnia ya sukari. Lakini sita, Kupunguza gharama za uzalishaji kwa kuwajengea wakulima na wazalishaji wa sukari uwezo wa kitaalamu ili waweze kuendesha kilimo cha kuzalisha miwa kwa tija na kuwafunza kanuni bora za uzalishaji miwa na sukari, kuboresha huduma za utafiti, mafunzo na ugani kwa wakulima wote wadogo. Mkakati wa ujenzi wa uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, dhima ya mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano wa mwaka 2016 2017 mpaka 2020 na mwaka 2021 ni kuanza ujenzi wa taifa lenye uchumi wa kati unaoendeshwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Ili kufikia azima hiyo, serikali kupitia Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji imeandaa mpango kazi wa kutekeleza malengo hayo katika kipindi cha miaka mitano 2015 mpaka mwaka 2020. Mpango huo utahusisha sekta zote za uchumi na huduma ili kutekeleza jukumu la kuongeza mchango wa sekta za viwanda katika pato la taifa na kuongeza ajira kwa umma hususani kwa vijana na wanawake. Mpango huo unakusudia kuendeleza viwanda vinavyotumia malighafi za ndani na hususani kwenye sekta ya kilimo na maliasili, viwanda vinavyozingatia fursa ya kijiografia, viwanda vinavyotumia nguvu kazi zaidi kwa kuzalisha ajira, lakini viwanda vinavyoendana na ukuaji wa miji. Mpango huo unakusudia pia kuanzisha viwanda vitakavyozalisha bidhaa kukidhi mahitaji ya kibiashara ndani na nje ya nchi na kuwekeza zaidi kwenye rasilimali watu, na viwanda vinavyozaa viwanda vingine. Viwanda vinavyolengwa ni vya mbolea na kemikali zitokanazo na mafuta ya jamii na petroli na gesi asilia, chuma, nguo na mavazi, usindikaji mazao ikiwemo mafuta ya kula, ubanguaji wa korosho, matunda, maziwa na bidhaa zitokanazo na maziwa pamoja na ngozi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maneno mengine, msingi wa maendeleo yetu kutoka sasa ni sekta ya viwanda. Serikali imechukua uamuzi huo kwa sababu imejiridhisha kuwa kutokana na uzoefu wa historia ya nchi yetu, ujenzi wa uchumi wa viwanda utaliweka taifa letu katika kundi la mataifa yanayozalisha bidhaa bora zaidi na zenye ushindani wa soko la kimataifa, badala ya kuwa na chanzo cha malighafi na soko la bidhaa kwa viwanda vya mataifa mengine. Muhimu hapa ni Watanzania kubadili mtazamo na kujenga utamaduni unaolenga kuwa na taifa lenye uchumi wa viwanda. Hivyo ni pamoja na kila mmoja wetu kwa uwezo wake kulenga kuwekeza katika viwanda na kupenda kununua bidhaa zilizozalishwa na viwanda vya ndani ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto tulizojifunza kutokana na utekelezaji wa mkakati wa taifa wa viwanda vya msingi, Basic Industrialization Strategy, miaka 1980, ambapo viwanda vingi vilivyoanzishwa chini ya usimamizi wa serikali vilikufa kutokana na sababu mbalimbali, zimeifanya serikali ya awamu ya tano katika kutekeleza mpango huo kuendelea kuipa sekta binafsi jukumu la ujenzi wa uendeshaji wa viwanda na biashara nchini, na serikali inabaki na jukumu la kuweka mazingira wezeshi na rafiki ya kufanya biashara na uwekezaji. Huo ndio mwelekeo katika ujenzi wa sekta ya viwanda unaohamasishwa na serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Naibu Spika, nimelazimika kutoa ufafanuzi huo kwa kisera kwa sababu katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na upotoshaji kwa baadhi ya watu kudhani sasa serikali itajiingiza moja kwa moja katika ujenzi wa viwanda na kufanya biashara. Napenda kuihakikishia sekta binafsi kuwa itaendelea kuenziwa kwa sababu sekta binafsi itaendelea kuenziwa kwa sababu ni injini pekee ya kukuza uchumi na maendeleo ya viwanda katika karne hii. Aidha, viwanda, wizara husika zimejipanga vema katika kuhakikisha Watanzania wanashirikishwa ipasavyo katika kujenga uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha mafanikio yaliyokusudiwa yanapatikana, ni lazima kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, kuhakikisha viwanda vilivyopo vinafanya kazi kwa uwezo mkubwa na bidhaa kutoka nje zinatozwa ushuru stahiki na kukidhi viwango vya ubora ili kudhibiti ushindani usio halali nchini kwetu. Lakini mbili, kuhimiza na kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vitakavyotumia malighafi ipatikanavyo nchini, mathalani viwanda vya saruji kutumia gypsum na makaa ya mawe ambayo tayari yanapatikana hapa nchini kwetu kwa wingi zaidi.
Tatu, kuondoa vikwazo vinavyopunguza uwezo wa kiushindani kwa viwanda vyetu kwa uboreshaji wa mazingira ya uwekezaji ili Tanzania iwe kivutio kwa wawekezaji wa nje na wa ndani ya nchi. Mathalani kwa kuhakikisha kunakuwepo na umeme wa kutosha na wa uhakika, maji, uchukuzi na usafirishaji wenye ufanisi, urahisi wa taratibu za udhibiti na usimamizi wa kupunguza mlolongo wa taratibu na wingi wa tozo. Lakini nne, kuhamasisha wawekezaji wakubwa ndani na nje ya nchi kuwekeza katika sekta ya viwanda katika ngazi ya kanda na taifa. Tano, kuhakikisha kuwa viwanda vyote vilivyobinafsishwa vinafanya kazi kwa ufanisi, ama kwa kuwataka wawekezaji wa viwanda husika kufanya uwekezaji mpya ndani ya miezi 12 na watakaoshindwa kunyang'anywa ili wapewe wenzao wenye uwezo wa kuwekeza kwenye uwekezaji mpya na wenye uwezo. Sita, maafisa biashara wote wa mikoa kupewa jukumu mahususi la kuwa kiungo kati ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji katika kusimamia na kuhamasisha uwekezaji wa viwanda katika mikoa na pia biashara ya masoko. Na mwisho, kila mkoa kutenga maeneo mahususi ya uwekezaji viwanda yatakayowekewa miundombinu ya msingi ili kuondolea mwekezaji usumbufu wa kutafuta eneo la uwekezaji ambao hivi sasa huchukua nafasi kubwa hata miaka 3 kabla uwekezaji haujaanza. Badala yake tunataka mwekezaji mwenye fedha aweze kuanza ujenzi wa kiwanda ndani ya mwezi mmoja, na huo ndio mkakati wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuwasaidia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ambao wanakusudia kuwekeza katika viwanda ili kunufaika na mchango wake katika uchumi, ukiwemo uzalishaji wa ajira kwa Watanzania. Lakini pia natoa wito kwa wananchi na Watanzania wote kutambua fursa zilizopo kwa kubaini sehemu ambayo kila mmoja anaimudu katika mnyororo wa manufaa wa ujenzi wa uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza katika hotuba yangu ya bajeti mwaka 2016/17, nilieleza kwamba mamlaka za mikoa na wilaya lazima zitenge maeneo kwa shughuli za viwanda na biashara. Chini ya utaratibu huo, mamlaka za mikoa zitawajibika kutenga maeneo ya ujenzi wa viwanda na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji itawajibika kutoa ushauri kwa kitaalamu. Aidha, wizara na taasisi zinazohusika na ujenzi wa miundombinu wezeshi zitawajibika kuhakikisha maeneo hayo yanapatiwa huduma hizo muhimu. Mamlaka za serikali za mitaa zitabeba gharama za kutenga maeneo katika kata, tarafa na wilaya pia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ngazi ya kitaifa tutaendeleza jitihada za kutenga na kuboresha maeneo maalum ya kiuchumi ili kurahisisha uwekezaji mkubwa katika sekta ya viwanda. Kipaumbele cha kwanza ni kuhakikisha kwamba fidia inalipwa kwanza kwa maeneo yaliyotengwa katika siku za nyuma. Taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa hadi sasa halmashauri 10 tayari zimeshatenga jumla ya ekari 64,348 na katika mikoa 10 ya Mara, Tanga, Ruvuma, Mtwara, Mwanza, Pwani, Arusha, Shinyanga, Iringa na Dar es Salaam. Natoa wito kwa halmashauri nyingine kutenga maeneo ya uwekezaji ikiwa ni pamoja na ujenzi wa viwanda. Aidha, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi zihakikishe kuwa halmashauri zote nchini zinazingatia mahitaji ya viwanda kwa kutenga maeneo maalum katika mipango ya miji yake. Vile vile nazitaka taasisi za mifuko ya hifadhi ya jamii zianze kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuitaka mifuko hiyo iwekeze kwenye viwanda badala ya kujikita zaidi kwenye ujenzi wa majumba makubwa katikati ya miji. Hali ya ushirika nchini. Mheshimiwa Spika, ushirika nchini umeendelea kuwa sekta muhimu katika maendeleo ya jamii, kujenga uchumi wa wanachama na kuchangia pato la taifa. Umuhimu huu umetokana pia na kuwaunganisha wakulima na wanachama katika uzalishaji, ukusanyaji mazao na upatikanaji wa masoko. Pia ushirika umedhihirisha umuhimu wake wa kujitokeza katika sekta mbalimbali za kiuchumi nchini, ikiwemo sekta ya kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda, nyumba, usafirishaji, huduma madini na fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2015/16 serikali imeendelea kufanya uhakiki na kubaini uhai wa vyama vya ushirika ikiwa ni pamoja na kuboresha daftari la vyama vya ushirika nchini. Hadi kufikia Juni 2016, uhakiki huo umebaini kuwa idadi ya vyama vya ushirika vilivyo hai ni vyama 8766, ikiwa ni ongezeko la vyama vya ushirika 878 sawa na ongezeko la asilimia 11.1 ikilinganishwa na vyama 7888 vilivyokuwepo kufikia mwezi Machi 2015. Ushirika umechangia kutoa ajira za kudumu katika jamii ambapo kwa wastani kila chama huajiri takriban watendaji watano sawa na ajira 43,830 kwa idadi ya vyama vilivyopo sasa. Changamoto za ushirika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni pamoja na ushirika nchini kuendelea kuwa sekta muhimu katika maendeleo ya jamii na imekumbwa na changamoto nyingi sana kama ifuatavyo. Moja, rasilimali nyingi za ushirika kuvamiwa na watu na taasisi mbalimbali. Lakini mbili, vyama vya ushirika kuwa na madeni makubwa yasiyolipika. Lakini tatu, kuna ubadhirifu mkubwa sana na wizi wa kutisha katika vyama vya ushirika. Nne, baadhi ya rasilimali za ushirika kutoendelezwa na kukosa hati miliki. Tano, kesi nyingi za vyama vya ushirika huchukua muda mrefu kutolewa maamuzi. Sita, mapungufu katika usimamizi na matumizi ya mfumo wa stakabadhi za mazao ghalani kwa baadhi ya mazao. Hatua zilizochukuliwa katika kukabiliana na changamoto hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na changamoto hizo, serikali imechukua hatua zifuatazo. Moja, Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeandaa utaratibu wa kuzitambua mali za ushirika na kuweka mpango wa kuziendeleza kupitia mkutano ulioshirikisha wenyeviti na watendaji wakuu wa vyama vikuu na mabenki pamoja na warajisi wasaidizi wa mikoa. Mbili, pia kupitia mkutano uliofanyika Dodoma na vyama vikuu vya ushirika uliwekwa utaratibu wa kuhakikisha madeni ya vyama vya ushirika yanapungua na kuisha kabisa. Aidha, tume kwa ushirikiana na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi itakutana mabenki na taasisi nyingine za fedha kujadiliana na kuweka utaratibu rafiki wa kuhakikisha kuwa madeni haya yanakwisha na utaratibu wa kutotengeneza madeni tena nao utaimarishwa. Tatu, Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeanza kuwaondoa viongozi wote wabadhirifu, wezi, wakiwemo warajisi wasaidizi wanaosaidia wizi huo kwenye vyama vya ushirika na kuwachukulia hatua za kisheria. Nne, serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika inawasiliana na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuhakikisha kwamba kesi zote za vyama vya ushirika zinashughulikiwa kwa haraka zaidi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini tano, serikali itaendelea kurekebisha tozo za mazao mbalimbali nchini ili kukidhi matumizi ya mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mazao kama korosho, pamba, tumbaku, na mfumo wa stakabadhi ghalani utaendelea kutumika pamoja na marekebisho ya tozo yaliyofanywa kwa mazao baadhi na yale ambayo yataendelea kufanywa ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata tija kupitia mazao yao. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha ushirika nchini, serikali itahakikisha kuwa sheria ya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 ambayo inaimarisha usimamizi wa ushirika nchini na kuainisha hatua kali ambazo zitachukuliwa dhidi ya wale wote watakaokiuka sheria hiyo inatekelezwa ipasavyo. Mradi wa mabasi yaendayo haraka. Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu kuwa jiji la Dar es Salaam kwa muda mrefu limekuwa linakabiliwa na changamoto ya usafiri kutokana na ukosefu wa miundombinu ya barabara, msongamano wa magari na wingi wa abiria. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2002 inaonyesha kwamba jiji la Dar es Salaam lina watu wapatao milioni 4.3 ambao wamekuwa wakipoteza muda mwingi njiani kutokana na msongamano wa magari. Hali hiyo imewaathiri sana kiuchumi na kijamii. Kutokana na hali hiyo, serikali mwaka 2002 ilibuni mradi wa mabasi yaendayo haraka DART ambao utatumia mabasi yanayobeba abiria wengi kwa wakati mmoja na ambayo yatatumia muda mfupi kusafirisha abiria kutoka sehemu moja hadi nyingine na kwa gharama nafuu. Mradi huo unajengwa kwa awamu 6 na utahusisha barabara zenye urefu wa jumla ya kilomita 130.3. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa miundombinu ya awamu ya kwanza inayojumuisha barabara zenye urefu wa jumla kilomita 20.9 umekamilika. Maeneo yaliyokamilika ni pamoja na barabara kuu kutoka Kimara mwisho hadi Kivukoni, barabara ya Kawawa kuanzia Moroko hadi Magomeni Mapipa na barabara ya Msimbazi hadi Kariakoo Gerezani. Ujenzi wa barabara hizo Unajumuisha pia njia maalum za mabasi, njia za magari mchanganyiko na njia za waendesha baskeli na waendao kwa miguu. Aidha, vituo 27 vimejengwa katika barabara maalum ya mfumo wa DART na vituo vikuu vitano, yani bus terminals, vimekamilika. Vituo mlisho vinne, yani feeder bus stations, karakana moja ya mabasi depot, pamoja na madaraja ya watembeao kwa miguu katika maeneo ya Kimara, Ubungo na Moroko yamekamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kukamilika ujenzi wa miundombinu ya awamu ya kwanza, serikali iliamua apatikane mtoa huduma ya mpito, interim service provider, ili miundombinu hii ianze kutumika. Mabasi hayo yalianza kutoa huduma tarehe 10 mwezi Mei mwaka huu 2016 na idadi yake kwa sasa ina mabasi 140. Taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa wananchi wengi wamejitokeza kupanda mabasi hayo, lakini pia hata viongozi wa serikali nao wanatumia mabasi hayo na wanayafurahia na wanasafiri bila bughudha yoyote. Mheshimiwa Spika, na viongozi wakuu nao wamepanda mabasi hayo, akiwemo Mheshimiwa Rais mstaafu awamu ya pili na Mama Mwinyi, lakini pia makamu wa rais na pia waziri mkuu, wote wameingia kwenye mabasi hayo, wamejionea huduma mzuri inayotolewa kwenye mabasi hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo mradi huo unakabiliwa na changamoto kadhaa, ikiwemo na mfumo usiokuwa na kasi ya kutosha ambao unasababisha msongamano wa abiria wakati wa utoaji tiketi nyakati za asubuhi na jioni wakati wa mtandao unapokuwa umeelemewa. Abiria kugombania kupanda mabasi, kuwahi kupata viti, kuto kupanga foleni wa kupata kukata tiketi, na wakati wa kupanda mabasi abiria kutofuata njia zinazobainishwa kuingia na kutoka kwenye vituo kama madaraja ya miguu, vivuko vya pundamilia na kutumia milango ya vituo vidogo, na ajali zinazotokana na vyombo vingine vya usafiri kutumia kimakosa barabara za DART ikiwemo na bodaboda, baiskeli, magari, daladala na waenda kwa miguu. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuzipatia ufumbuzi wa haraka changamoto hizo, serikali imetoa maelekezo yafuatayo. Moja, kila njia iwe na alama maalum, kwa mfano namba au rangi ambayo itatumiwa na mabasi yaendayo haraka, ikiwa ni alama itakayoweza kufanya inapofanya safari yake kupitia njia hiyo, ili iwe rahisi kwa abiria kutambua kwa alama ile ni basi liendao eneo fulani. Inaweza kuwa ni alama au rangi kwenye mabasi hayo. Mbili, abiria kujali usafi ndani ya mabasi na kwenye vituo vya abiria. Aidha, walinzi kwenye vituo vya abiria pamoja na majukumu yao ya ulinzi na usalama wafanye pia kazi ya kudhibiti uchafuzi wa mazingira katika vituo vya abiria vya mabasi hayo, kuhakikisha kwamba milango yote ya vituo inafungwa wakati wote. Usafiri huu ni wa kimataifa na umeanza kutoa sura kama ambayo wenzetu wanatumia kule nje ya nchi. Tatu, muda wa kuanza safari alfajiri sasa uanze saa 11 alfajiri ili kuruhusu abiria kuanza safari zao mapema. Nne, maduka ya kununua kadi yatambulishwe haraka ili wananchi waanze kumiliki kadi hizo zitakazojulikana kwa jina la DART card. Tano, kuweka taa maalum za barabarani kwenye makutano hatari ya barabara ili kuzuia magari mengine yasipite wakati mabasi yaendayo haraka yakiwa yanapita. Lengo ni kuepusha ajali na mabasi hayo kutopata vikwazo katika safari yake. Sita, ni marufuku kwa chombo au mtu yoyote kutumia njia za mabasi hayo ya DART. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshuhudia mabasi hayo yakitumia muda mfupi zaidi usiozidi dakika 45 kwa safari ya kutoka Kivukoni hadi Kimara na kuwezesha abiria kuwahi kwenye shughuli zao za kila siku. Kabla mradi huo kuanza, safari aina hiyo ilikuwa inatumia zaidi ya masaa mawili. Aidha, kumekuwepo na faida za kiuchumi na kijamii kwa wakazi wanaoishi karibu na barabara ya DART ambao wameanza kuacha magari yao binafsi na kuanza kupanda mabasi hayo, na kwa kufanya hivyo wameweza kuokoa fedha nyingi sana za kununua mafuta ya magari yao, ikiwemo huduma bora kwa wanafunzi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeanza mchakato wa mpango wa ujenzi wa awamu ya pili na tatu Katika barabara zitokazo katikati ya jiji mpaka Mbagala na katikati ya jiji mpaka Gongo la Mboto, ili wananchi wa maeneo hayo waanze kufaidi huduma hizo za mabasi yaendayo haraka. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi na wakazi wote wa Dar es Salaam ambao wamepata fursa ya kutumia huduma hii kutoa ushirikiano katika uendeshaji wa mradi huo. Tumeanza vizuri, naomba tushirikiane kutunza miundombinu iliyopo ikiwa ni pamoja na kulinda mazingira. Aidha, vyombo vingine vya usafiri haviruhusiwi kutumia miundombinu vya mabasi yaendayo haraka kwa sababu vitasababishia ajali mabasi hayo. Vyombo vya dola vihakikishe kuwa wale wote wanaotumia barabara hizo kinyume na utaratibu uliopo wachukuliwe hatua kali zaidi ili iwe fundisho kwa wengine wanaotaka kutumia barabara hizo. Miradi ya umeme vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 23 mpaka tarehe 27 mwezi Mei mwaka huu 2016 nilipata fursa ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwenye mkutano wa mwaka wa Benki ya Maendeleo Afrika ADB uliofanyika Lusaka, Zambia, na kauli mbiu ya mkutano ule ilikuwa nasema Light Up Africa Using Centralized and Decentralized Mini Grid Solutions. Inaakisi azma ya serikali yetu kusambaza nishati ya umeme nchini katika ngazi zote hadi vijijini. Hivyo miongoni mwa maazimio ya mkutano huo ilikuwa kuzitaka nchi za Afrika kutekeleza kauli mbiu hiyo kwa vitendo. Katika utekelezaji wa kauli mbiu hiyo, moja, serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuyapatia maeneo yaliyo nje ya gridi ya taifa nishati bora ikiwa ni pamoja na maeneo ya visiwa. Wakala wa usambazaji wa umeme vijijini REA inakamilisha taratibu za uendeshaji kwa waendeshaji wa mini grids. Taratibu hizi zinategemewa kukamilika mwezi Julai 2016 ili kuwezesha kushindanisha waendeshaji wa mini grid, microgrid na solar home system. Aidha, serikali za Sweden na Uingereza pia zimechangia katika mfuko wa nishati vijijini ili kuendeleza mifumo hiyo. REA imeanzisha utaratibu wa kutoa mikopo, yani credit facility, kwa ajili ya kukopesha waendelezaji wa nishati jadidifu renewable energies maendeleo ya vijijini. Wakala pia imeanzisha mfuko wa ruzuku, yani revolving fund facility, kwa waendelezaji nishati jadidi ambao utachangiwa na wadau mbalimbali wa maendeleo. REA itashirikiana na kampuni tanzu ya TANESCO na Tanzania Geothermal Development Company Limited ili kuvipatia nishati bora vijiji vilivyo katika maeneo ambapo miundombinu ya jotoridi itajengwa. Mpango wa tatu wa mradi wa REA. Mheshimiwa Naibu Spika, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 ibara ya 43C kipengele kidogo cha pili cha tatu inaelekeza serikali kutekeleza awamu ya tatu ya mpango wa REA ambapo utalenga kuongeza wigo wa usambazaji umeme kutoka REA 1 na 2 zilipoishia kufikisha umeme kwenye huduma za jamii kama vile shule zote za sekondari, shule zote za msingi, hospitali na vyanzo vya maji, kuongeza idadi ya vijiji ambavyo vinafikiwa na umeme na kupeleka umeme maeneo yote ambayo si tija kwa TANESCO kuwekeza. Ili kutekeleza mipango hiyo, serikali itatekeleza mambo yafuatayo. Moja, ule mradi wa disinfection kwa ajili ya kuongeza miundombinu ya nishati ya umeme kwenye maeneo ambayo REA 1 na 2 imepita lakini vijiji vingine havijapewa huduma ya umeme. Serikali za Norway na Sweden zimechangia fedha katika mfuko wa nishati vijijini ili kutekeleza mpango huu. Tunawashukuru sana. Mbili, kufikisha huduma ya nishati bora kwa vijiji vyote ikiwa ni pamoja na maeneo ya vijiji vilivyo nje ya grid, off grid. Lengo ikiwa ni kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii na hatimaye kuongeza pato la mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla wake. Lakini tatu, kutenga kiasi cha shilingi bilioni 534.4 za ndani na shilingi bilioni 500 kutoka Benki ya Dunia kwa muda wa miaka 5 ili kuendeleza nishati vijijini. Wakala unaendelea kuhamasisha sekta ya umeme na binafsi ili zishiriki katika uendelezaji wa miundombinu ya nishati bora maeneo ya vijijini ambayo hayana tija kwa TANESCO kuwekeza kulingana na sheria ya nishati vijijini ya mwaka 2005 na sheria ya umeme wa mwaka 2008 zinatoa fursa na miongozo ya jinsi sekta hizi zitakavyoweza kushiriki katika kutoa huduma hii muhimu kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii na kukuza uchumi wetu.
Utekelezaji wa mpango wa elimu bora bila malipo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli ilianza utekelezaji wa ahadi ya utoaji wa elimu bila malipo kuanzia elimu ya awali hadi kidato cha 4 kwa shule za umma kuanzia mwezi Januari 2016. Hii ni ahadi ambayo Mheshimiwa Rais pamoja na Makamu wa Rais waliitoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Aidha, ahadi hii inazingatia kifungu cha 52 na kifungu kidogo A cha ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 kinachohimiza uandaaji wa mfumo, mwenendo wa taratibu za nyumbufu za kutoa elimu ya awali na elimu msingi bila malipo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge, wadau mbalimbali pamoja na wananchi kwa kuunga mkono utekelezaji wa mpango huu. Aidha, niwashukuru wananchi ambao wametoa mwitikio chanya unaojidhihirisha kwa ongezeko kubwa la kihistoria la uandikishaji wanafunzi katika ngazi mbalimbali. Kwa mfano, hadi mwezi Machi mwaka 2016 wanafunzi wa elimu ya awali 971,717 waliandikishwa nchini kote, sawa na ongezeko la asilimia 10.74 ya wanafunzi 877,489 walioandikishwa mwaka 2015. Aidha, wanafunzi 1,896,584 wameandikishwa darasa la kwanza, sawa na ongezeko la asilimia 36.7 ikilinganishwa na wanafunzi 1,387,499 walioandikishwa mwaka 2015. Mheshimiwa Naibu Spika, kila jambo jema halikosi changamoto, na ndivyo ilivyokuwa katika mpango huu. Hivyo katika kuutekeleza mpango huu kumekuwepo na changamoto kadhaa, ikiwemo na upatikanaji wa miundombinu, samani pamoja na uelewa wa jamii juu ya wajibu wao kuhusu dhana ya elimu bila malipo. Katika kukabiliana na changamoto hizo, kati ya mwezi Disemba 2015 hadi mwezi Mei 2016, serikali imepeleka moja kwa moja katika ngazi zetu za shule jumla shilingi bilioni 94.2 kwa ajili ya fidia ya ada, michango holela mbalimbali na ruzuku ya uendeshaji wa shule. Aidha, kuanzia mwezi Julai 2016 shule zenye idadi ndogo ya wanafunzi zitaanza kupelekewa kiwango maalum ili kutosheleza uendeshaji wa shule hiyo kwa uwiano na sawa na shule zenye idadi kubwa ya wanafunzi. Na katika kukabiliana na upatikanaji wa miundombinu mbalimbali, shilingi bilioni 46.2 zimetengwa kupitia mipango na bajeti za halmashauri kwa mwaka 2016/17. Changamoto ya upatikanaji wa madawati. Mheshimiwa Spika, jitihada za upatikanaji wa madawati zinaendelea vizuri kutokana na ushirikiano na michango kutoka kwa wadau mbalimbali. Mafanikio yaliyopatikana yametokana na kutumia fedha za makusanyo ya ndani ya halmashauri, wadau kuchangia kwa hiari, harambee na uhamasishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa zilizokusanywa hadi kufikia tarehe 17 Juni 2016 zinaonyesha kwamba madawati mapya 552,630 yamepatikana kwa njia ya michango mbalimbali. Hatua hii ilifanya shule za msingi kuwa na madawati 2,632,397 sawa na asilimia 77 ya mahitaji. Hivyo bado kuna upungufu wa madawati 792,949 sawa na asilimia 23. Shule za sekondari zimefikisha madawati 1,365,138 sawa na asilimia 93 ya mahitaji. Hivyo bado kuna upungufu wa madawati 112,785 sawa na asilimia 7. Ni dhahiri kuwa kazi iliyofanyika ni kubwa na ya kutia matumaini sana, ambayo imewezesha halmashauri 25 kukamilisha mahitaji ya madawati kutoka mikoa 13 kwa madawati ya shule za msingi na halmashauri 46 kutoka mikoa 19 kwa shule za sekondari.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukae kidogo niweze kuongeza muda. Tafadhali naomba ukae kidogo. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni ya 28 fasili ya pili, ninaongeza nusu saa ili tuweze kumalizia shughuli zilizobaki. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kuwa kazi iliyofanyika ni kubwa na ya kutia matumaini sana, ambayo inamewezesha halmashauri 25 mpaka sasa kukamilisha mahitaji ya madawati yote kutoka mikoa 13 kwa madawati ya shule za msingi na halmashauri 46 kutoka kwa mikoa 19 kwa shule za sekondari yameweza kukamilisha idadi ya mahitaji ya madawati yanayohitajika. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana wadau mbalimbali kwa jitihada zao za kuhakikisha kwamba agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha madawati ya kutosha yanapatikana shuleni linatekelezwa ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako hili tukufu, napenda kuwapongeza sana wale wote waliochangia upatikanaji wa madawati ambao ni pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe na baraza lake la mawaziri, Ofisi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge wenyewe kwenye maeneo yenu, makatibu wakuu wa wizara, Benki Kuu ya Tanzania na wafanyakazi wake wote wa Benki Kuu ya Tanzania ambao walikubali kutoa fedha zao kuchangia madawati, CRDB Bank, NMB, TANAPA, wafanyabiashara na wenye viwanda wakiongozwa na Dr. Reginald Mengi, vikundi vya vijana, mafundi seremala, msanii Nasibu Abdul Juma maarufu kama Diamond na mafundi magari wa gereji ya Tegeta. Niwapongeze pia kamati ya sherehe ya harusi ya ofisi ya TAMISEMI ambao wamejiwekea utaratibu wa kila harusi kuchangia, kutoa michango ya harusi kuweka kwenye madawati. Hongera sana. Naomba wengine waige mfano huo. Kama kila harusi zote hizi za kifahari tukichomoa chomoa kununua madawati, tunaweza tukafika mbali sana. Lakini pia Tanzania China People's Friendship Promotion Association na wengine wengi ambao wamejitokeza kuchangia, tunatambua michango yao. Huu ni mwamko mzuri wa kipekee ambao unaonyesha kuwa jamii nzima imeweza kufanya vizuri, bila kusahau taasisi ya HMT Hassan Majaa Trust ambayo ilijitoa kwa miaka mitatu mfululizo kuchangia madawati nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kusisitiza kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI inakamilisha taarifa kamili ya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alilolitoa tarehe 15 Machi mwaka 2016 kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba wanamaliza tatizo la madawati ifikapo leo Juni 30, 2016. Napenda taarifa hiyo ikamilike kabla ifikapo tarehe 15 ili serikali iweze kutoa kauli juu ya maeneo ambayo haijakamilisha madawati. Lakini wale ambao wanaendelea na jitihada hizi, nitoe wito kwa wananchi, wadau, taasisi, wasamaria wema, mashirika mbalimbali ya kimataifa na kitaifa kwa ujumla kuendelea kuchangia kwa hiari madawati ili tatizo hili liishe kabisa na watoto wetu wapate kukaa. Kuhusu mgao wa madawati ya waheshimiwa wabunge, mgao wa bunge wa madawati ya bunge kwa waheshimiwa wabunge, taratibu za mwisho zinakamilishwa ili mgao huo uweze kusambazwa kwa waheshimiwa wabunge wote kwenye maeneo yenu. Mheshimiwa Spika, niruhusu kuzungumzia swala la ugatuaji wa madaraka. Mheshimiwa Naibu Spika, madhumuni ya kupeleka madaraka kwa wananchi ni kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi. Pia unazipa mamlaka ya serikali za mitaa kuhusu kufanya maamuzi mbalimbali ya uhusuo utoaji wa huduma kwa wananchi kwa kuwashirikisha katika kujiletea maendeleo na ushawishi ustawi wao kwa ujumla wake. Hivyo mamlaka ya serikali za mitaa zinatakiwa kutoa huduma za jamii kwa kuzingatia ibara ya 143 na 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na sheria za serikali za mitaa sura 287 na sura 288. Endapo mamlaka zitakwenda kinyume chake, Serikali kuu inayo wajibu wa kikatiba na kisheria kuiangalia, kuingilia kati na kuchukua hatua stahiki dhidi ya mamlaka hizo. Nitoe wito kwa wakuu wa wilaya wote ambao wameteuliwa kutimiza wajibu katika maeneo yao kwa mujibu wa katiba ili wananchi waweze kunufaika na rasilimali zinazoelekezwa katika maeneo husika. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha kuwa tija inapatikana katika madaraka ya kisiasa, majukumu, rasilimali fedha, rasilimali watu na muda, serikali itaendelea kuelimisha wananchi juu ya sera ya kupeleka madaraka kwa wananchi D by D na kufanyia kazi sera na sheria zilizoendana na D by D ili kuzihuisha kulingana na mahitaji. Napenda kuziagiza wizara husika za kisekta na ofisi ya Rais TAMISEMI kuweka mfumo wa utaratibu wa kuwa na vikao vya kazi za pamoja, kufanya uchambuzi, taasisi na tathmini ya utekelezaji wa majukumu kwa kuzingatia sera, sheria na hati idhini ya kila wizara kwa lengo la kupata ufanisi wa kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie swala la mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha mfumo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu sambamba na kushughulikia changamoto mbalimbali zilizopo katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Ili kuhakikisha utoaji wa mikopo hii unafanywa kwa ufanisi mkubwa, serikali itabadilisha utaratibu wa kupanga na kutoa mikopo ili kuwafikia wanafunzi wote wenye uhitaji zaidi, wakiwemo yatima na wenye uwezo mdogo kiuchumi, bila kujali aina ya programu wanazozisoma. Kupitia bunge lako tukufu, napenda kuipongeza sana Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi kwa jitihada kubwa za kubaini ubadhirifu wa fedha za mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ulioweza kujitokeza. Serikali itaendelea kufanya uhakiki wa kina wa wanufaika wa mikopo na wote watakaobainika kujinufaisha binafsi na watachukuliwa hatua kali zaidi za kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, uwezo wa bodi hivi sasa, bodi ya mikopo ya elimu ya juu, kuwahudumia walengwa unajengwa na fedha zinazotengwa kila mwaka katika mipango ya bajeti pamoja na marejesho ya mikopo iliyoiva kutoka kwa wanaonufaika. Serikali inaendelea kufanya maboresho ya mfumo wa kisheria ili kuimarisha urejeshwaji wa mikopo, na lazima ikumbukwe kila mkopaji ni lazima arejeshe. Napenda kutumia nafasi hii kuwaagiza waajiri wote nchini kutekeleza wajibu wao wa kuingiza makato ya marejesho ya mikopo ya wanufaika kwa wakati na kwa viwango vinavyotakiwa baada ya kuwasiliana na bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini. Usimamizi na udhibiti wa ubora wa elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua kwamba elimu bora ni msingi wa ujenzi wa uchumi wa kisasa wa taifa hili linalojitegemea. Ili kukidhi azma hii, serikali imeweka kipaumbele katika kusimamia ubora wa elimu na kuhakikisha kuwa sera, sheria, kanuni, miongozo na viwango vya utoaji elimu nchini vinazingatiwa ipasavyo, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ukaguzi za mara kwa mara kwa kuimarisha idara ya ukaguzi iliyoko Wizara ya Elimu. Natoa wito pia kwa watendaji hususani wakurugenzi wa halmashauri na wadau wa elimu wote nchini kupokea maoni na ushauri unaotolewa na wadhibiti ubora wa elimu na kufanyia kazi kwa wakati. Serikali inaendelea na mkakati wa kuimarisha idara hii ya ukaguzi ili iweze kukagua na kudhibiti vizuri shule zote na kutoa ushauri ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi kifupi nchi yetu imepata mafanikio makubwa sana ya kuongezeka kwa fursa za upatikanaji wa elimu nchini kutokana na kuongezeka kwa shule za awali, shule za msingi, sekondari, vyuo vya ufundi pamoja na vyuo vikuu, ili kuhakikisha kwamba ukuaji wa sekta ya elimu unaambatana na ubora stahiki wa kukidhi mahitaji ya sasa. Serikali itafanya mapitio ya kuhuisha sheria ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE na vyuo vikuu nchini, kuimarisha mfumo wa kielektroniki wa udahili wa pamoja Central Administration System, pamoja na kuendelea kufanya ukaguzi wa mara kwa mara na kuchukua hatua kali kwa taasisi zote za elimu zinazokiuka taratibu zilizowekwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie hali ya usalama nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla hali ya usalama wa raia na mali zao ni shwari. Hata hivyo, katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Mei 2016 kumekuwepo na matukio ya mauaji ambayo yameleta hofu kubwa kwa wananchi. Matukio hayo yametokea katika mikoa ya Tanga, Geita, Mwanza, Mara na Dar es Salaam.
Moja ya matukio hayo ni tukio la tarehe 18 mwezi Mei 2016 lililotokea Ibanda Relini, mtaa wa Utemini, wilaya ya Nyamagana, ambapo watu wapatao 15 wakiwa na mashoka, mapanga, visu na majambia walivamia msikiti wa Masjid Rahman na kuwashambulia waumini waliokuwa wakiswali ndani ya msikiti huo. Wavamizi hao waliwaua kwa kuwakatakata mapanga watu watatu na kumjeruhi mwanafunzi mmoja wa shule ya msingi ya Kiislamu ya Jabal. Mheshimiwa Spika, matukio mengine ya mauaji makubwa ni yale yaliyotokea katika mkoa wa Tanga mapema mwezi Aprili na mwishoni mwa mwezi Mei 2016. Katika tukio la kwanza, kundi la majambazi wakiwa na silaha mbalimbali zikiwemo za moto walivamia supermarket ya Central Bakery iliyopo mtaa wa Swahili jijini Tanga na kupora fedha, ambapo watu watano walipigwa risasi na kufariki dunia papo hapo na mmoja kujeruhiwa. Aidha, tukio la pili lilitokea tarehe 31 Mei usiku katika kitongoji cha Kibatini, kata ya Mzizima, tarafa Chumbageni, ambapo watu wasiofahamika wakiwa na visu na mapanga waliwavamia wakazi wa eneo hilo lenye idadi ya nyumba 30 na kuua watu 8 kisha kutokomea katika msitu uliopo karibu na mapango ya Amboni. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kwamba serikali kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama ikiwemo na jeshi la polisi limechukua hatua za haraka kwa kufanya operesheni maalum zilizowezesha kubainika kwa kukamatwa kwa baadhi ya watuhumiwa na wengine kuuawa baada ya mapambano na polisi kwa risasi za moto. Aidha, baada ya risasi zilizokamatwa, silaha zilizokamatwa katika operesheni hizo na wote waliokamatwa wamefikishwa mbele ya vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake. Nitumie fursa hii tena kuwapa pole viongozi na waumini wa msikiti wa Masjid Rahman, ndugu jamaa na marafiki wa marehemu waliouawa katika matukio yote ya mauaji kwa ujumla wao. Mungu alaze roho zao mahala pema peponi, amina. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kutumia vyombo vya usalama inaendelea na hatua za kuwatafuta wahusika wa matukio yote hayo waliokimbia ili wakipatikana wafikishwe kwenye vyombo vya dola kwa hatua zaidi na kisheria. Napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba matukio haya ya kinyama kamwe hayatavumiliwa. Ni mwanzoni mwa juma hili tu ambapo ujasiri mkubwa polisi wameweza kupambana na kiongozi wa wauaji wa raia kule Mwanza na Tanga na kufanikiwa kumuua. Serikali itawasaka wote waliohusika mpaka wapatikane ili sheria ichukue mkondo wake. Hata hivyo, ili kuwakamata wahusika, tunahitaji ushirikiano wa karibu kutoka wananchi wenye mapenzi mema na nchi yao. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kwamba matukio ya mauaji ya raia wasio na hatia hayakubaliki kabisa katika serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Nitumie fursa hii kuwakumbusha wananchi na Watanzania wote kwamba jukumu la ulinzi na usalama wa nchi yetu ni la kila Mtanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, sote tunao wajibu wa kuzuia uvunjifu wa amani na uhalifu mahali tunapoishi au mahali tunapofanyia kazi. Na waomba waheshimiwa wabunge, wanasiasa wote na viongozi wa madhehebu ya dini kutumia majukwaa ya kisiasa, mikutano ya dini na makongamano kusisitiza umoja wa kitaifa na hivyo kuungana na serikali katika mapambano dhidi ya uhalifu unaoendelea kujitokeza nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, nawasihi pia wanahabari wote kutumia kalamu zao na vyombo vya habari nchini kote kuandika habari zenye nia ya kuielimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuendelea kuifanya nchi yetu idumu kama kisiwa cha amani badala ya habari zenye kuleta hofu na uchochezi miongoni mwa jamii. Imani yangu ni kwamba tukifanikiwa kuleta amani kwenye nchi yetu, maendeleo yetu yatakuwa kwa kasi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya kuhitimisha hoja yangu, napenda kusisitiza maeneo machache yafuatayo. Moja, tumepitisha bajeti ya serikali ambayo itategemea sana ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kupunguza utegemezi wa wafadhili kutoka nje. Tuongeze juhudi za kukusanya na za kupanua wigo wa kutoza kodi ili mapato yaongezeke na hivyo kukusanya kodi ya kutosha. Aidha, tushirikiane kwa dhati kubaini wakwepaji kodi na kuziba mianya ya upotevu wa mapato ya serikali. Eneo la pili ni pamoja na juhudi za kukusanya kodi. Tujenge utamaduni wa kudai risiti kila tunaponunua bidhaa yoyote dukani. Natambua changamoto zilizoko kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, ikiwa ni pamoja na wanaofanya biashara sokoni katika mirada ya wazi. Tutaendelea kujenga uwezo wa watumishi wanaohusika na ukusanyaji wa mapato ili kukabiliana na changamoto hizo. Tumedhamiria kujenga uchumi wa viwanda ili kuongeza mchango wa viwanda katika pato la taifa na kuongeza ajira hususani kwa vijana wa wanawake na wanawake. Tuisaidie serikali katika kubaini maeneo mazuri ya kuwekeza viwanda na kushiriki katika mnyororo wa uchumi wa muda wa manufaa ya wananchi wote. Aidha, mamlaka ya serikali za mitaa zitenge maeneo maalum ya wafanyabiashara wadogo wakiwemo wamachinga, mamalishe ili wafanye shughuli zao bila bughudha badala ya utaratibu wa sasa wa kuwaona kama wahalifu. Nne, tunao mradi mzuri sana wa mabasi yaendayo haraka katika jiji la Dar es Salaam. Niombe wananchi na wakazi wote wa Dar es Salaam kutoa ushirikiano katika kutunza miundombinu ya mradi huo na kushiriki katika kutunza mazingira. Aidha, kwa waendesha pikipiki, baiskeli na waenda kwa miguu wanaombwa kwa waangalifu na kuacha kabisa tabia ya kupita kwenye barabara ya mabasi yaendayo haraka. Tano, bado tunalo jukumu la kila mwananchi kushiriki katika masuala ya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Tushirikiane kubaini matukio yote yanayoashiria uvunjifu wa amani na usalama wa raia wetu kote nchini. Na sita, kwa watumishi wa umma tuendelee kuhimiza umuhimu wa maadili katika sehemu zetu za kazi. Wote kwa pamoja tujenge utamaduni wa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu katika watumishi wa umma na tujiepushe na vitendo vyote vya kukiuka taratibu za utumishi katika maeneo yetu ya kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijahitimisha, naomba niruhusu nizungumzie matokeo ya uchunguzi wa maabara kuhusu ugonjwa usiojulikana kule hapa mkoani Dodoma kwenye wilaya za Chemba na Kondoa. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 19 mwezi Juni mwaka huu serikali ilitoa taarifa kuhusu kuwepo kwa ugonjwa usiofahamika katika wilaya za Chemba na Kondoa mkoani Dodoma, ambapo jumla ya wagonjwa 21 na vifo 7 vilitokea. Hadi jana tarehe 29 mwezi huu idadi ya wagonjwa ilikuwa imefikia 38 na vifo vimeongezeka mpaka 10. Aidha, jumla ya wagonjwa 35 wamepatiwa huduma za matibabu katika hospitali ya Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ugonjwa huu serikali imepeleka jopo la wataalamu wa afya kwenye maeneo yaliyoathirika ili kutambua kiini chake. Aidha, sampuli mbalimbali zimekusanywa na kupelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali, maabara mamlaka ya chakula na dawa TFDA, maabara ya taifa ya magonjwa ya binadamu na maabara ya hospitali ya KCMC. Hadi sasa ni sampuli aina moja tu ya nafaka, hususani mahindi, ambayo matokeo yake yameonyesha kuwepo kwa uchafu wa sumukavu aflatoxin. Uchunguzi wa kampuni wa sampuli za aina nyingine bado unaendelea na tunatarajia kuzipeleka pia nchini Marekani kwa uchunguzi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, tangu tumejitokeza kwa ugonjwa huo hadi sasa serikali imechukua hatua nyingi tu, ikiwemo na hizi zifuatazo. Moja, kukusanya sampuli kama nilivyoeleza na kuziwasilisha kwa uchunguzi kwenye maabara mbalimbali. Lakini mbili, kutoa matibabu kwa wananchi walioathirika na ugonjwa huo. Tatu, tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya njia sahihi ya uandaaji wa chakula utakaosaidia kupunguza kiasi cha aflatoxin. Njia hizo ni pamoja na kuchambua na kuondoa nafaka zilizoharibika, yaani zilizooza, zilizovunjika na zilizoharibika kama vile kwenye mchele, mahindi na maeneo mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuchukua fursa hii pia kuwapa pole wote walioathirika na ugonjwa huu na tunawaombea waweze kupona haraka. Aidha, nawapa pole ndugu na jamaa wote waliopoteza ndugu zao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu alaze roho zao mahala pema peponi. Lakini serikali inaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unatokomezwa kabisa. Kwa namna hiyo, nawaagiza watendaji wanaohusika kuhakikisha kwamba matokeo ya sampuli zilizokusanywa yanapatikana mapema ili tuweze kudhibiti chanzo cha ugonjwa huo na tuweze kukijua. Mheshimiwa Naibu Spika, hitimisho, napenda niseme tu kwamba wakati tunahitimisha mkutano huu leo, nitumie nafasi hii pia kumpa pole Mheshimiwa Spika na kumtakia apone haraka na arudi tuendelee kufanya kazi za kuwahudumia wananchi hapa kwetu. Mpaka jana anaendelea vizuri, tumepata nafasi ya kuzungumza naye baada ya kuwa amefanyiwa tiba, na kwa kweli tunaanza kupata faraja kuona kwamba hata sauti yake ni sauti ya mtu ambaye ana nguvu kwa sasa. Pia nikushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Naibu Spika na wenye viti wote wa Bunge kwa kusimamia vizuri na kwa weledi mkubwa vikao hivi vya Bunge na hasa mkutano huu ambao tunahitimisha leo. Niwashukuru tena waheshimiwa wabunge wote kwa michango yenu. Niwashukuru pia watendaji wa serikali kwa kusaidia mawaziri, manaibu waziri katika kujibu hoja za wabunge. Niwashukuru madereva wote ambao mmeshiriki kuwakimbiza kimbiza mawaziri, wabunge na watendaji wetu. Kipekee nimshukuru katibu wa Bunge na timu yake kwa kutuwezesha kukamilisha mkutano huu bila vikwazo. Natambua kazi kubwa inayofanywa na watumishi wa Bunge ya kukimbia huko na huko kuwezesha mkutano huu kuendelea kufikia hatua hii. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunahitimisha mkutano huu leo na kuelekea katika majimbo yetu, nitumie muda huu kumwomba Mwenyezi Mungu awalinde wote, awaongoze katika safari zenu za kurejea nyumbani. Aidha, tunapokaribia kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, napenda niwatakie Waislamu wote na waumini wote kwa ujumla Eid el-Fitri njema. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya mengi lakini yenye msingi, napenda kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu sasa liahirishwe hadi tarehe 6 Septemba mwaka 2016 siku ya Jumanne saa 3 asubuhi litakapokutana tena katika ukumbi huu hapa Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.